Sisi ndo wananchi ambao tunaishi huko Kola, lakini kuna watu wanaitwa wawekezaji ambao wao hatuishi nao huko Kola, kwa maana wanaishi Dar es Salaam na sehemu mbalimbali.
Sawa, ndio, sawa, ndio.
Kero iliyopo ni kwamba wanafuga mashamba pori, yani hawayaendelezi.
Ni kweli.
Yani hayo ni mashamba ambayo mashamba sugu ya miaka mingi, mwendelezo haupo. Wengine tunaweza tukasema ngoja tufuge tu angalau mifugo ambavyo vile viko ndani ya uwezo wetu, kwa mfano hata kuku, bata. Lakini hapo nilipojenga utakuta umezungukwa na mabosi, kulima hawalimi miaka mitatu, minne, mitano. Wale kuku wanaliwa na wadudu ambao wanatoka kwenye lile ehe.
Cheche
Inafikia kipindi tu unakata tamaa hata ya ufugaji, unachinja wote. Lakini kuna kipindi tena unakaa unajiuliza, sasa hapa hata akija mgeni kweli ndo afikie kula maharage? Labda DC kesho anaweza akaja nikamchinjia hata jogoo.
au kanipa tray ya mayai au nikaondoka na kuku.
Ehe. Ewa.
Na ndio maana tunafanya ziara ya kijiji. Hiyo ndio zawadi yetu. Unaweza kaandaa hapa kuku 10 hapa, watu wakaondoka na kuku wenye hips. Tunarudi tena hapa.
Ni kweli, yani iko hivyo. Kwa hiyo hao watu kupitia wewe, hebu tungeomba labda tamko lako, kwa sababu wewe kuongea kwako tu peke yake inaweza ikawa ni sheria pia juu ya uendelezaji hayo mashamba pori ambao tumepakana nao wenye viwanja, wafanye usafi wa maeneo yao. Hiyo ni ya kwanza kero yangu. Ya
Sasa kabla hujamaliza, watendaji wa vijiji nyosheni mikono. Ambie watendaji wenzio, Jumatatu kila mtendaji aniletee orodha ya mashamba na ukubwa wake. Mashamba pori, jina la mwenye shamba, ukubwa wa pori, alipewa lini, mpaka sasa lina miaka mingapi? Sawa?
Nimepokea mkuu.
Tuanze kazi. Ila msivamie kwanza, msubiri, sawa? Tunafanyia kazi. Haya.
shughulikie sana mheshimiwa.
Ngoja sasa, mimi nakubaliana na wewe. Tunafanya mrejesho. Tulifanya kule Manguruwe, wameandaa na grupu. Manguruwe kule unaenda kule Manguruwe tuliandaa grupu kule. Tupo na kule watu wanachati na nini, waliomba umeme, sasa hivi wanachakata kule, tumelima bila barabara kidogo. Kwa hiyo hawa nao tutawaita tujue changamoto yao ni ipi na kwa nini hawajaendeleza mashamba.